Dhambi haisemwi ila inafunikwa funikwa. Inafunikwa kwa nini? Watu wasikimbie kanisani. Mtu aone kundi kubwa la watu, fanya unachoweza, imradi uwepo kanisani. Wengi wanachunga makanisa kwa kuangalia mifuko ya watu. Hii ni mbaya sana, wanashindwa kuisema kweli. Kwa hiyo wameogopa kukimbiwa na watu, ama wanakusanya wingi wa watu, lakini ukweli Biblia hawaisemi kweli iliyoko ndani, wanaficha vitu. Dhambi haikemewi, inafichwa. Watu wanatenda dhambi, wanapigiwa makofi. Sasa kuna changamoto, mchungaji kusimama kwenye kweli, awe na kundi la watu wachache wanaotaka kuiona mbingu, ama usimame na kundi kubwa la watu ambao mbingu hawaioni. Fahari ya duniani kwamba mchungaji fulani ana kundi kubwa la watu, lakini ukweli mbingu haioni. Sasa hapo kuna mawili, mchungaji kuchagua kuchunga watu ambao wanakubaliana kabisa kwamba sisi tuko tayari kwenda mbinguni, hatuko tayari kwenda kuchoma moto. Sasa hapo ndio kuna changamoto, kuna kitendawili kwa wachungaji. Mchungaji mmoja akaniambia, Ema, achana na habari za dhambi. Achana na habari za dhambi. Hawa watu washahubiriwa sana dhambi, achana nao. Yeye ingia atajuana na Mungu wake. Fundisha vitu vingine. Nikasema mama yangu, ndio mambo yenyewe yako hivi. Haleluya. Sasa unaanza kuyaona haya mambo. Lakini mimi heri nikauacha uchungaji, nikarudi duniani na nikatafuta sehemu ya kuchungwa ambapo vinakemewa vyote, dhambi inakemewa, kuliko kubaki kuwa mchungaji niyafiche mambo. Namuomba Mungu anisaidie, anipe nguvu ya kuyakemea, nisinyamazishwe. Maanake leo unaweza ukanyamazishwa. Ukitaka mtu asiongee, kata tonge kubwa mwekee mdomoni, hawezi kuongea, atahangaika. Pengine lile tonge ni tamu. Yako matonge washirika wanajua, wanayakata, wanawekea wachungaji wao kwenye midomo yao. Mchungaji anaanza kusikilizia utamu wa lile tonge. Hawezi kusema, hawezi kusema. Mtu aliye na tonge na anasikilizia utamu wa kitu, hata kuongea kwake inakuwa ni shida. Unasikia tu fanya tu hivyo hivyo. Utamu wa kile alichopewa. Yako matonge ya fedha wako. Hebu ashumu hauna gari, mtu anakupiga gari New Prado, unapewa gari na ulikuwa unatembelea miguu, umepigwa tonge hilo. Na aliyekupiga tonge inawezekana ni wakala wa shetani, inawezekana ni mtu aliyetumwa kabisa kuja kuhakikisha kundi analipoteza. Aha, unawezaje kumtenga wakati una tonge la gari mdomoni? Unawezaje? Unawezaje? Kwa hiyo tuko kwenye dunia yenye changamoto, kanisa limevamiwa, kweli haipo, inatafunwa tafunwa, inafichwa, yanafichwa mambo. Sasa hapa tafuta maarifa ya Mungu kwa kusoma neno la Mungu, kusikiliza vitu. Lakini pia mahali ambapo unafanya kusanyiko, ulipopachagua pawe sehemu yako ya kujifunza neno la Mungu. Je, inasema kweli ama inapapaswa? Maandiko yanasema itakusaidia nini uvipate vitu vyote hivi vya duniani alafu ukose ufalme wa Mungu? Inakusaidia nini?